Hapa hatuna namna zaidi ya kutafuta tu hiyo pesa tumlipe, na sijui hata tunaipatia hapa. Vinginevyo hatuna msaada mama, tutarudi tena jela.
Sasa hiyo pesa tunailipaje? Wewe mwenyewe unajua kusema hali yangu sasa hivi ilivyokuwa ni ngumu. Sina moja wala 11. Mimi napata wapi hiyo pesa?
Sasa Amina, wewe ukisema hivyo mimi unanivunja moyo. Wewe mwenye matatizo unaongea hivyo. Mimi mtu wa msaada nisemaje? Yaani hapa nitakiwa tugaragauke tujue tunafanyaje, vichwa vipasuke. Vipi wifi, umeshindaje?
Niko poa, vipi wewe?
Aya, kakako amerudi.
Hapana, bado hajarudi.
Aya, mimi nipo ndani.
Wifi samahani, naomba tuongee kama utojali.
Bila samahani, niambie tu.
Wifi samahani kama nitakuwa nakukosea, ila hiyo swala nimeikalia kimya, naona kama inaendelea kututafuna bila, yaani nikisema niimezee tumboni siwezi. Kwani siku hizi mbona umekuwa mtu mwenye mawazo sana, yaani umebadilika, umekuwa mtu mwenye hofu kubwa ndani yako. Kuna tatizo?
Kwa nini umeniuliza hivyo wifi?
Wifi, mimi nakujua, yaani umebadilika, yaani umebadilika mpaka yaani huna raha, yaani hata kama huniambii ila mimi nakuona. Au kaka amekupiga?
Amna wifi yangu, wala msiwe na wasiwasi wowote. Mimi niko sawa kabisa. Na kakako hata nigombane naye kiasi gani, hawezi kufikia hatua ya kunyanyua mikono yake na kunipiga. Najivunia kwa hilo. Lakini pia sina ugomvi naye wala, yaani tuko sawa tu. Ndoa yetu ina amani na furaha.
Usinifiche wifi, niambie.
Mimi tu hapa katikati kuna changamoto kidogo za kifamilia zilikuwa zinani stress. Kwa ndio maana ukawa naona kama siko kwenye reli hivi. Ila nimeshazitatua sasa hivi kila kitu kimeshakaa sawa. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Mimi niko sawa kabisa wala hakuna shida.
Kwa sababu tunategemea kwa furaha yako irudi yani.
Kuwa na amani kabisa, niko free. Wala hata usiogope kunitania. Maana naona sasa hivi umepunguza kabisa hata utani na mimi.
Mi hayo tu, yani ilikuwa inanisumbua. Ndio maana nilikuwa sina raha kwa sababu mimi furaha yangu kuwaona nyinyi wewe na kakaangu mpo sawa. Au umemchoka kakaangu, unataka kumtema?
Amna bana, usiwe hivyo. Na vipi kuhusu wewe na Julie? Mnaendeleaje?
Yaani kiukweli wifi, yaani Julie, yaani sijui hata nifanyaje. Yaani kila siku ananipiga matukio mpaka tayari yaani mimi yaani tayari nishaamini yale maneno yako uliokuwa unaniambia.
Mimi nikajua kapumzika, labda sasa hivi kakaa kwenye mstari, maana hapa katikati nimeona kimya unipe habari zake. Kumbe bado yanaendelea.
Wifi, unajua kwa nini? Muda mwingine narudi natamani kuambia kitu ila ndio hivyo, unakukuta upo kwenye huzuni sijui nini. Kwa hiyo unashinda hata kukuambia. Si unajua yani natamani nimwambie mtu mwenye furaha. Yaani ukiwa na furaha, hata nikisema nikusimulie kitu inakuwa mimi. Sasa nikikuta upo na huzuni, unafikiri mimi nitaweza kukuambia kweli? Na ila kiufupi, yaani mahusiano yetu sijui hata yanahusiana na nini. Maana yaani hayaeleweki. Ila sasa hivi kuna kijana nimekutana naye. Sijui wifi nitakwambia kitakachojiri.
Usiniambie umeshapata kambi mpya.
Ah, wewe acha tu nitakusimulia.
Nishirikishe sasa hivi tena, umeanza kunificha hadi mimi. Kweli wifi?
Utamuona tu, sijali. Si unajua mambo mazuri hayatiki haraka.
Haya bana, mimi nipo zangu ndani.
Haya basi poa wifi yangu.
Haya.
Haya, ni hayo tu nilikuwa nataka nikwambie.
Haya.
Haya wifi. Furaha yangu nikikuona ukiwa na amani eh?
Usijali.
Haya sawa.
Dada. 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 Au ametoka? Dada. Dada Agnes. Dada. Dada.
Wewe unanidai hela ya mchezo kausha damu au vikoba? Na Ishia kwako.
Lakini dada, mimi nilikuwa nimemaliza huko kupika, nataka tu nikuulize kama nikuletee chakula au namsubiri shemeji. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Yaani nikajua basi hata kuna kitu cha maana, kumbe ni kuhusu chakula. Kwani mimi tumbo langu sinajua kama muda huu linahitaji chakula, muda huu linahitaji maji, muda huu linahitaji soda. Mpaka wewe ndio unipangie. Au uende daktari wangu. Wewe nikome witi. Naona nyumba imekushinda hii.
Lakini dada, mimi nilikuwa najali kuhusu afya yako. Nikajua banja inakuuma ndio maana nikaja
Mtokee hapa. Nenda bana wewe, sika kutukana mimi. Ni kama mitumwa yani. Wewe wewe.
Vipi kulikoni tena? Mbona nasikia makelele sana huku chumbani, kuna nini?
Yaani mimi hata sielewi. Yaani humu ndani mimi siku hizi nafokewa kama nini? Yaani kitu kidogo tu nikifanya nafokewa. Sasa mimi sijui kosa langu hata liko wapi. Wakati nimemfuata kiupole tu.
Wifi kakufokea?
Ndio amenifokea.
Umemfanya nini? Au umemtibua, umemwendea kwa papara nini? Maana naye siku hizi kasha kwa moto, yani simuelewi kabisa.
Yaani mimi sioni hata kosa. Eti wewe Beyonce. Yaani mimi nimeenda tu nimemuuliza, vipi nikuwekee chakula unakula au nikuletee? Lakini kanifokea kama mchechu kama ndimu. Yaani mimi sijui hata kosa langu liko wapi. Da.
Taratibu sasa. Maana sijui kaongea kusikia atakumaliza. Hivi Witi, wewe ndio unashinda sana hapa nyumbani. Kwani kuna shida gani? Wifi na kaka wamegombana au? Maana wifi siku hizi kabadilika, yani hayupo sawa kabisa, yani kabadilika. Hata mimi mwenyewe nikimuuliza ana force tu kuniambia yupo sawa, lakini mimi namuona kabisa hayupo sawa.
Ehe, hilo swali itakiwa mimi ndo nikuulize wewe. Maana wewe ndo shoga yake humu ndani, mnakaa mnapiga story, shoga yake sijui ifi yake, mnapiga story, mnasimuliana. Mimi nikajua baba amekuambia. Labda shida ni nini?
Ila sio kawaida yake. Yaani sijui sasa hivi kapatwa na nini yani.
Yaani mimi hata sielewi. Mpaka pengine najiuliza kuna sehemu nimemkosea. Basi nimfuate niambie mdogo wangu umenikosea pale hapa. Mimi nimwombe hata msamaha tu yaishe. Sielewi. Mpaka nahisi labda ninagunda au nirudi hata kwetu hata nikasafishe nyota. Sielewi chochote, ni kitu tu kidogo anawaka yaani au ana mimba.
Sasa mimba ndo afanye hivyo, ndo afanye atuchukie wote.
Kweli asije akanikuta, maana nitauliza hicho ndio kilichokuleta.
Eh? Vipi?
Salama, shikamoo kaka.
Marahaba, uko poa?
Niko poa, za wewe?
Naona uko peke yako.
Yaani nilikuwa nakusubiria wewe.
Mimi?
Ndiyo.
Kuna nini tena?
Kwema.
Haya. Aha. Leta habari.
Kaka, samahani kama nitakuwa nimeingilia mambo yasiyonihusu. Kwani kuna ugomvi kati yako wewe na wifi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu namuona amebadilika sana siku hizi. Yaani kitu ambacho inanishangaza sana. Yaani hayupo sawa. Kuna shida gani?
Oho. Basi mimi nilidhani peke yangu tu ndo naiona hiyo hali. Lakini kumbe na nyinyi kuwa mnamuona wifi yenu hayuko sawa. Basi ni vizuri. Kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi nini kinachomsumbua wifi yako. Namuona tu hali yake haiko sawa, lakini ukimwangalia kabisa unagundua kuwa huyu ana shida au kuna kitu fulani kinamsumbua. Lakini nimejitahidi kumdadisi, nimeongea naye vizuri, lakini haniambii chochote. Sasa sijajua anasumbuliwa na kitu gani.
Hasa kwa nini hataki kusema? Na kama ana shida, si angeongea tu.
Tena vizuri sana mdogo wangu ulivyoniambia kuwa tukae hapa tuongee. Maana sisi nawe unaweza kunisaidia jambo fulani.
Unajua wewe na wifi yako mko karibu sana. Umeona? Naonaga sometimes mnataniana, mnatusisi, twende mnafichiana. Kwa hiyo kuna vitu vingi mnajua. Kwa hiyo nahisi na wewe kama ukinisaidia kumdadisi dadisi, anaweza akakwambia na mimi ukanimegea mawili matatu nikajua jinsi gani ya kuweza kufanya. Umeona?
Sasa kama nakuficha wewe, mimi ataweza kuniambia?
Huwezi jua, kila mtu na bahati yake, eh? Maana mimi najitahidi sana na nikiangalia kwa upande wangu hakuna chochote ambacho kibaya nimemfanyia. Wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyompenda wifi yako.
Au anataka kutuacha?
Mnaondoa hayo mawazo. Hatuache tumemfanyia kitu gani? Mimi nampenda, namjali, namthamini. Hatuache kwa sababu gani? Yule kutakuwa kuna kitu fulani au kuna jambo fulani linamsumbua. Sema sijui anawaza jinsi ya kutuambia, hatujui lina ukubwa gani, lina udogo gani. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi yani hata ila fanya kama hivyo nilivyokuambia. Wewe jaribu kumdadisi na mimi nitajua namdadisi kivipi. Ipo tu siku atatuambia.
Sasa kaka, mimi ni hayo tu nilikuwa nataka nikuulize basi.
Sasa basi ulivyoniambia una kikao na mimi hapo kanishtua, nikasema sasa huyu anaanza vizinga vyake na mimi leo ukiniangalia siko vizuri kipesa.
Ah, so hivyo.
Uchelewi wewe bana. Haya bwana, baki peke yako, mimi ngoja nikapumzike.
Aya, sawa.
Karibu.
Asante. Vipi, uko poa?
Niko poa kabisa. Habari za kazini?
Nzuri. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Vipi, una shida gani? Maana unaonekana hauko sawa.
Amna, sijisikii tu vizuri. Nahisi hizi ni dalili za kuingia kwenye mzunguko wangu, maana tumbo limeanza kunivuruga.
Yaani mke wangu una akili nyingi sana. Ila nikwambie kitu. Mfiche maradhi, kifo mumbua.
Unamaanisha nini?
Ngoja mimi nikabadilishe nguo.
Unaenda wapi?
Wewe umetoka wapi sasa hivi usiku? Oti jamani, umejuaje kuwa nipo huku?
Ni mapenzi yangu tu na hisia zangu ndo zimeniambia hivyo.
Jamani wewe una maneno matamu. Hivyo tunanipenda umenitamani.
Witi, wewe ni mwanamke tofauti sana kwangu. Moyo wangu umejaa mapenzi ya kweli sana juu yako, na ndio maana muda mwingine nakuwa kama chizi kwako.
Ah. Basi nashukuru. Ngoja mimi niende nyumbani.
Alafu mbona siku hizi unakuwa kama unanikwepa kwepa vile? Au kuna mahali nimekukosea?
Amna, sasa hivi nyumbani hakupo sawa.
Kivipi?
Dada na shemeji hawako sawa. Hata hivyo sisi tunachungwa sana.
Hivyo naogopa nitapoteza kazi yangu akijua kwamba mimi nimejiingiza katika mahusiano.
Witi, lakini mimi nakupenda kweli na nina mapenzi ya kweli sana juu yako. Na wala sina nia mbaya, wala sina mpango wote mbaya kwako. Wasiwasi wako ni nini?
Ataniambia niondoke afu sina pa kwenda wote.
Unajua Witi, mimi nina mapenzi ya kweli kwako. Na wala sina nia mbaya, wala sina mpango wowote wa kukuchezea. Hivyo sidhani kama kuna sababu ya kuwa na wasiwasi au kuwa na mashaka juu yangu. Au unahisi kuna chochote naweza nikakifanya cha tofauti kwako?
Hapana, naogopa sana. Naogopa kupoteza kazi yangu, lakini pia naogopa sana kupoteza wewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo, na kikweli sitamani kukukosa katika maisha yangu, kwa sababu umekuwa na faida kubwa sana na mchango mkubwa sana kwenye moyo wangu. Tafadhali naomba usije ukajitia dosari katika hili.
Bwana Oti. Mimi nachelewa ujue. Basi baadaye mimi ngoja niende nyumbani.
Witi, sasa mbona hujaniaga vizuri? Mtoto wa kienyeji kabisa huyo. Ah, mwanzo mzuri.
Bado unanisaliti na hata uoneshi kushtuka juu yangu. Juli, elewa nakupenda sana. Nahisi nakabwa na mapenzi. Tafadhali basi onyesha kujali hisia zangu. Nionee huruma. Moyo wangu unapapatika juu yako. Nahisi nakabwa na mapenzi. Jaribu basi hata kujali hisia zangu Juli.
Na bado utakabwa hadi ufe mpuzi wewe. Yaani umekaa hapo na jinadi kabisa huo ujinga wako wa sera zako za mapenzi.
Shikamoo kaka.
Mwamkie huyu anayesababisha ukabwa na mapenzi unataka kufa. Mpuzi wewe.
Samahani kaka.
Kimya. Unanitapea na hiyo thamani yako. Eh? Hivi nikupe nini ulizike wewe mwanamke? Nahitaji kukujali, kukuthamini ili uone thamani yako ya mwanamke, lakini wewe hulioni hilo. Zaidi ya kukaa tena hapa hadharani unanadi hizo huo ulimbukeni wako wa mapenzi. Sasa nisikize kwa umakini. Sawa wewe ng'ombe? Nisikilize kwa umakini. Huko tunakoelekea nitakukaba mimi mwenyewe uone rangi za ulimwengu mzima. Na kingine, sitoacha ufunzwe na ulimwengu. Nitakufunza mimi mwenyewe. Potea ng'ombe wewe. Acha kunipigia kelele, unaniumiza masikio ng'ombe wewe. Hivi huyu ana akili gani huyu? Ah.
Shikamoo kaka.
Hicho ndio mmekibakiza mnanikuniamkia mkia tu. Hebu jiingize huko ndani ukapumzishe hiyo ngozi toka kuchomwa na jua.